Sisi hivi ninavyokuambia leo si nimeenda Kariakoo ndugu yangu. Nimekutana nakwambia na watu wamejipanga maeneo ya faya pale, watu wanaomba. Wale wazee mimi najiuliza, kwani hawana ndugu wa kuwasaidia? Wamepangana nakwambia, wanaombaomba wanaombaomba kama sijui kitu gani. Basi mimi mwenzangu yule wa mwisho nimempita kama simuoni. Yule wa kwanza nakwambia kaniomba shingo nikageuza hivi. Yule wa mwisho ndo ananisemesha kabisa, dada, mimi huyo sina hata habari ndugu wangu.
Udugu wangu na kiroho chako zopata kwanza wewe. Shogile wewe kwanza una roho mbaya. Yaani wewe roho yako imekunyongorota kama nywele za Kimasai. Kwanza kabisa unavyoona watu kama hao omba omba inabidi uwasaidie. Kwa sababu wewe binadamu hujui kesho yako, eh? Saidia, hata Mwenyezi Mungu pia anakuona.
Nisikilize nikwambie Punga Sese, nisikilize nikwambie Punga Sese, wema usizidi uwezo. Yaani mimi hela yangu ya ngama nikae nawasaidia wale. Mimi nikizeeka nani atanisaidia? Kwani hawana ndugu wale huko mikoani, mashangazi, wajomba, watoto zao hawajazaa wale wazee?
Wanaweza akawa na ndugu lakini pia wasisaidiwe vile vile. Hapa duniani hakuna mkamilifu ndugu wangu. Shogile hapa duniani hakuna mkamilifu, maana sokomo yanachogo. Kwa hiyo unaweza kuona labda wewe hapa leo uko vizuri, uko vyede, lakini kesho yako huwezi kuijua. Unavyoona watu kama hao saidia, huwezi kujua kesho yako wewe binadamu. Watu wengine salio malige.
Mi so shida zangu nishavuka huko Punga Sese. Mi mwenyewe nikizeeka sijui nani atanisaidia. Hivi ninavyokuambia ndugu yangu, hata nisipoteze muda. Nimetumiwa kihela changu hapa Tigo Pesa, nikatoe nije nipike zangu futari. Au wewe unaogopa?
Haya, lakini acha hiyo roho hiyo Shogile.
Ani.
Unavyoona watu kama hawa kutolea msaada, toa msaada. Wewe binadamu, mimi nakwambia, ndipo hapa Punga Sese.
Ah, we. Mimi siwezi nikatoa hela yangu nikawasaidia watu barabarani. Cha msingi ni kwamba nimetumiwa hela ya futari hapa. Kwa hiyo hebu ngoja kwanza niende zangu nikanue kajifutari kidogo nije nipike roast la maana. Si unanijua mimi sina baya jikoni.
Haya, wewe endelea bwana na kiroho chako hiko. Una roho ngumu wewe.
Haya ndugu yangu.
Una roho ngumu kama kiporo cha dona.
Hivi wakala Jamila kafungua?
Sijajua mimi sijafika huko bado, huko wapi huko?
Ngoja nikatoe kihela changu.
Huyu wa wapi jamani? Yaani wote tupo jela, unauliza nje kipata fende nani? Wote tuko hapa. Mimi najuaje kama Jamila akafungua huko? Roho mbaya tu. Ushogile hajarudi mpaka saa hizi. Muda unazidi kuyoma, muda unazidi kwenda. Na nilishamwambia anipe hata mteze. Sio hata kwa Jamila siku ile atakapata. Iko kilio vipi jamani? Iko kilio mbona sijakielewa? Kama gari la mkali napandisha mlima. Kitu gani? Kuna msiba au makubwa kilobwa?
Punga Sese. Mimi nimetoka zangu hapa ndugu yangu, msiba utoke wapi?
Kitu gani?
Nimetoka zangu hapa nimeenda zangu kwa wakala Jamila nikatoa ile 25,000.
Ndiyo, siniambia ndo kwa Jamila hapo.
Sasa nimefika sokoni nataka ninunue udambu udambu nije nikurushe roho ndugu wangu, nipike futari pambe. Kale kahela zikampotea kapo, nifunga hapa, nifunga hapa, Punga Sese, funga hapa, kia Mungu hapa.
Ngoja kwanza, ngoja. We mara mwisho kutoa sadaka lini?
Nitoe sadaka, mimi nimechanganyikiwa. Sadaka msitoaji, sina ujinga huo.
Unaona? Kunyata nyata kinyonga, kinyata kicheche na vizi ya kuku. Yaani hiyo yote Mwenyezi Mungu anataka kukuonyesha kwamba wewe unachokipata na wewe toa msaada kwa wasiojiweza. Wewe ulivyorudi hapa kutoka Kariakoo ulikuwa unaniambia ati nimekuta sio omba omba, wanaomba omba sio wanataka msaada. Mimi nitoe hela yangu niwape wasiojiweza. Sio kitu gani? Hiyo yote Mwenyezi Mungu atakuonyesha ukubwa wake. Kafia bin Fingola.
Wewe Punga Sese una akili kwani? Mimi nimepoteza 25,000 unaongea hata habari za sadaka na kupoteza hela vinahusiana nini eti jamani?
Ndio, yani unavyoona watu kama wale wasiojiweza uko barabarani, ukiwa nacho saidia. Sio lazima usaidie wote. Saidia kwa unachojiweza. Jikuna unapojiweza, acha roho mbaya shoga yangu. Wewe ukipata unashindwa kuwasaidia wenzako, huwezi kujua kesho yako.
Itakuwa wamenilani eh?
Kakulani nani? Kakulani Mungu. Kakulani wanataka kukulani wale?
Punga Sese yule bibi wa mwisho aliniangalia jicho la mwana ukome au mchawi yule.
Sio mchawi. Hiyo Mungu tukakupiga kikono.
Sasa Punga Sese nimebaki na 2,000 nitafanyaje?
Yaani hilo jicho la uchungu lote alokuangalia huyo bibi huyo ndio kimekutokea puani, mambo kama hayo yalikukuta.
Sasa Punga Sese mimi ndani nina 2,000 tu nitafanyaje?
Hiyo 2000 kapiga nayo picha.
Bora hiyo 2,000 nichukua nikampe yule bibi, labda 25,000 yangu itarudi wewe.
Umenichekesha. Mwenye kilanga hapewi pole sana sana atasodolewa. Yaani hapa nakwambia nimesikia raha hatari, moyo wangu umenisuzika. Mambo yanakwenda namna hata. Wewe ukiwa nacho usaidie wenzako.
Na Mungu akuonyesha akakupiga kikono. Bila shimo la dolide. Ukome. Shokola bangasho wewe.